Ya kwanza. Yaani siku ya kwanza kwanza niliposti tu ili mradi. Sasa hivi comment ni kitu ambacho nimekizoea sana. Kiasi kwamba nafika kipindi na posti clip afu sioni comment ya kuniuzi. Sanaa ilikuwa inaishi ndani yangu. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakifanya mimi huhisi ni sanaa naifanya. Kwa mtu akiniambia fanya hiki, mwenyewe nakipima nikikiangalia, lakini mbona kweli? Hivyo yani sikushtuka sana. Hawajaona.
Hawajaona?
Hawajaona.
Mpaka leo hii hawajaona.
Clip zangu za kucheza nyingi sana hawajaziona.
Okay, kama ilivyo ada yetu ni siku nyingine tena, mambo yanazidi kuwa pambe, mambo yanazidi kuwa mareshi. Hii hapa ni Lokoma TV, usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare. Tuko kwenye exclusive interview na Tatu Kipini. Watu ambao wanashinda mitandaoni wanamuelewa vizuri tu, mdada fulani hivi ambaye yuko na content yake ya kivyake vyake. Mimi jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fuli Mufuli Muroho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Niko kama ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hata, lakini pia niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeka na maua yangu, sinaga pupa. Mchezo wangu kama draft, alafu bado kidogo tu naingia kingi. Leo tutayajua mengi sana yanayohusiana na Tatu Kipini, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimuona mtandaoni huko wakicheza cheza, mambo kama hayo. Mambo aje na safi mzima.
Oh, za kwako. Mzima.
Mbona unaonekana hapa mpole sana?
Sina hata upole na kusubiri kwanza uje uje.
Kwa yani inaitwa unapokuja ndo ninapokupokea.
Ndo nilikuwa nakusubiri.
Sawa, kwa watu ambao hawakufahamu vizuri, labda ungejitambulisha,
Mimi kwa majina yangu yani au nijitambulishe?
Majina yako kamili.
Jina langu ambalo wananifahamu watu, natumia Tatu Kipini mtandaoni kote, Instagram, YouTube kote, Tatu Kipini utanipata.
Kwa nini unajiita Tatu Kipini? Na mimi ninacho. Kwa nini mimi nijiite Tatu Kipini?
Ni maamuzi tu, maamuzi.
Au kwa sababu kuna nimeona ulikuwa unachomeka chomeka kama pini zile.
Nazo hapa.
Tuone.
Jamani, unataka kuniumbua jamani.
Usione aibu bwana na wewe.
Unataka kuniumbua na hizi nywele jamani.
Sisi ndio watoto wa Uswahilini tulivyo, hatuna baya. Au nikusaidie kufungua. Aha, kwa ndo ukawa unajiita Tatu Kipini kwa ajili ya hizi pini, si ndio?
Nilikuwa naita Tatu Kipini kawaida tu baada ya kuona hichi kipini, ila nikaona kwa nini sijiongezee niwe wa tofauti kidogo. Ndo?
Kwa sababu hivi vya kawaida kila mtu anacho.
Kila mtu anavyo.
Sawa. Idea yako ya kuwa unacheza mtandaoni ulitolea wapi?
Idea ya kuwa nacheza ni idea ambayo yani nilikuwa nikifanya tu kawaida. Ila kuna mtu akaniambia mbona hii idea ukiifanya itaenda sana, kwa nini usiwe unaposti? Ndo nikamsikiliza yeye. Ndo nikaanza kuwa na viposti mtandaoni, nikaona inaenda sana, nikaona mbona kama iko hivi yani, iko hot, iko moto, nikasema ngoja nifanye hivi.
Sawa. Na umesema ulikuwa unaifanya kawaida. Kwenye hiyo kawaida ambayo ulikuwa unafanya, ulikuwa unacheza cheza tu hivi kwenye shughuli shughuli za mtaani ama?
Yani swala la kucheza ni swala ambalo naweza nikasema limechukuliwa ni swala tuseme kama la umalaya mtandaoni. Ila mimi nilichukulia ni lile swala ambalo linafanyika mitaani kwetu, Uswazi.
Uswahilini kwetu.
Ni vitu ambavyo vipo. Yaani hiyo piga au garagaza.
Mimi mwenyewe nimecheza sana matarumbeta, sikufichi.
Kwa hiyo ni swala ambalo lipo. Kwa hiyo mimi nikachukua yale masuala ya mtaani nikahamishia mtandaoni ili kujikusanyia watu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nacheza mwanzo kawaida, labda hivi kwenye shughuli au labda najirekodi tu naweka labda status tu. Yaani nikopo sina muda wa kuweka huko sehemu zingine.
Sawa. Wakati unapewa hiyo idea kuwa uwe unacheza unaposti mtandaoni, mara ya kwanza mtu ambaye alikuambia wewe ulipokeaje hilo jambo?
Kwa sababu sanaa ilikuwa inaishi ndani yangu. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakifanya mimi huhisi ni sanaa naifanya. Kwa mtu akiniambia fanya hiki, mwenyewe nakipima nikikiangalia, lakini mbona kweli? Hivyo yani sikushtuka sana. Nilichukulia tu ni kawaida na nikaanza kuposti.
Wakati unaanza kufanya video na kuposti kwenye mitandao ya kijamii, for the first time familia yako wanaona, walichukuliaje hilo jambo?
Hawajaona.
Hawajaona?
Hawajaona.
Mpaka leo hii hawajaona.
Clip zangu za kucheza nyingi sana hawajaziona. Kwa sababu familia yangu mimi hawana simu kubwa. Na wala kuoneshwa tu hivi mtu kwenda kuwaonesha hivi hamna. Labda kama wameona ni hizi za kushuti labda clip nini, lakini hizi za kucheza yani mara nyingi ni ambazo zile ambazo haziangaliwi. Labda kama anayeangalia ni mama yangu. Sometimes anaweza kaangalia akaona ni Tatu bwana basi hivyo.
Mama yako yeye sasa alipokeaje hilo jambo lako la kuwa unacheza mtandaoni baada ya kuona?
Yeye alivyoona alichukulia tu ni usanii, kwa sababu kuna kipindi ndo kile naanza ndo clip ndo zilikuwa zinaenea enea. Kuna mtu akampigia simu mama mkubwa akamwambia naona mwanao sijui anafanya hiki na hiki na hiki. Mama alichomjibu akamwambia ni sanaa tu hiyo. Basi.
Sasa wewe kwa upande wako, ukiachana pia na familia yako, jamii ambayo imekuzunguka, watu wako wa karibu wakiziona pia zile clip,
Jamii, unajua jamii huwezi kuizuia kusema.
sana sana mtaani.
Mtaani ni vitu ambavyo hawazuii. Alafu pili kitu kingine ni mtu ambaye ameshanizoea. Yaani hata pale mtaani kuwe na dundo, kuwe na kigodoro, kuwe na kibenibati, ni mtu ambaye sipoi. Kwa hiyo vitu kama vile unaona ni marudio.
Okay, kumbe ndo zako mpaka mtaani.
Yaani sio sana inaonihusu, lakini inaonihusu lazima niende nao sambamba.
Okay, unajifanya chizi shughuli.
Yaani naifanya chizi shughuli hatari ikiwa inanihusu ndo kabisa sielewi.
Sawa. Comment nyingi huwa zinaonekana, kuna zinakuja positive, kuna zinakuja negative. Wewe huwa unazipokeaga vipi? Maana naona unasukutua.
Comment, yaani naweza nikasema sasa hivi comment ni kitu ambacho nimekizoea sana. Kiasi kwamba nafika kipindi na post clip afu sioni comment ya kuniuzi, nakelekwa. Yaani nakelekwa. Kwa nini? Yaani nimefanya kipi kizuri mpaka mtu a comment yani anitukane? Yaani nakuta nishazoea sasa hivi.
Okay, ushawahi kukutana na comment ambayo ni imekukera sana mpaka ukatamani yani hata mtu umuone hivi live?
Nishawahi kutana nayo hiyo comment, lakini huwa naishi nayo. Yaani nikiona comment imeniuzi, imenikera, huwa naishi na wewe. Yaani nisipokufuata, nikikujibu kawaida na kufuata na DM. Alafu nakwambia kwanza tujibizane huko. Kule tuachane napo.
We. Kwa unaonekana mshari kumbe.
So kivile ila ukinichokoza.
Ai. Maana kuna mtu mwingine unajua unakutana na comment mpaka unatamani mtu hata umpige makofi.
Unakutana na comment mbaya, ila sasa hivi ni kitu ambacho nakipenda sana. Unajua ni vitu ambavyo huwezi ukakosekana kukutana navyo. Yaani sasa hivi imefikia kipindi hata mtaani mtu akikwambia sanaa kitu gani bwana, anafanya nini yule? Utafika wapi bwana? Anajikuta nazoea kwa sababu comment tayari shakutana nazo. Kwa hiyo hata maneno ya kawaida mtu akiniambia nachukulia atajijua yeye.
Normal tu. Sawa. Tofauti na kazi na viclip ambavyo una post post mtandaoni, ni kazi gani nyingine unafanya?
Mimi nakopesha vitu vidogo vidogo.
Sasa wadaiwa kama nawaona.
Hamna, naenda nao kizungu. Mimi nakopesha vitu vidogo vidogo, na wajali sana wateja wangu, na wajali sana. Yaani sipendi kwanza kumkera mtu wala sipendi kuanza kuongea sana, labda unipitishe. Upitishe siku ambazo tumepanga, tumekubaliana.
Ushawahi kumkopesha mtu kitu siku zikapita, alafu ukaenda kwake anakupa kauli za kishujaa, au mwingine amekukimbia na pesa yako?
Hamna. Hakuna aliyewahi kunijibu kauli za kishujaa.
Sasa tuchukulie ndo mfano, unamkopesha mtu kitu alafu unaenda kumdai anakuletea ubabe.
Mimi kiukweli mtu akinifanyia kitu kama hicho huwa sijibu siku ile ile. Yaani mimi ukinifanyia hivyo nakuacha. Naondoka. Nikishaondoka ipo siku tu nitakukuta. Iwe simu iwe nini. Mimi nanyakua afu tutazungumza hapo. Utalipa au nibaki na simu. Basi hivyo mimi ndo nimemaliza.
Kama ana simu na maana chochote mali yako.
Chochote kile ambacho kina thamani, ambacho hata mimi kikivaa najua kabisa kinang'aa, yani kinanoga, kinapendeza yani. Nakichukua hicho.
We. Sio nakukoma.
Hamna, kawaida.
Okay. Sawa, una mpenzi?
Mpenzi sasa hivi mahusiano.
Mahusiano.
Mahusiano bwana sasa hivi sina nayo. Sina nayo.
Yaani
Sina yani.
una. Lakini kipindi unaanza kufanya zile clip zako ulikuwa unaye, si ndio?
Kipindi naanza kufanya zile clips sikuwahi kuwa na mahusiano ya serious.
Lakini kipindi unaanza kufanya zile clip zako ulikuwa unaye, si ndio?
Kipindi naanza kufanya zile clips sikuwahi kuwa na mahusiano ya serious.
Sasa kwenye hayo mahusiano ambayo ulikuwa nani tena jamani? Kwenye hayo mahusiano ambayo ulikuwa nayo alafu sio ya serious, mpenzi wako alikuwa anachukuliaje hilo jambo la wewe kuwa unacheza mtandaoni?
Nilikopo hajawahi kuniambia chochote na wala sikuwahi kupata muda wa kujieleza. Mimi nilikuwa najua nafanya sanaa na mimi sanaa yangu naipenda ni kuliko kitu chochote. Kwa hiyo unaweza ukaniambia bwana, mbona unachokifanya hivi na hivi hakiko sawa, sio na mimi nikakwambia bwana, kaa pembeni. Ngoja mimi niendelee.
Sawa. Na hapo hapo ambapo tupo kwenye hiyo point, kuna baadhi ya watu wanaona unafanya labda yani kama vile wanasemaga Biashara matangazo eh? Watoto wa mjini ndio kauli yao. Sasa wewe vile unapokuwa unaposti vile viclip unacheza cheza, hakuna baadhi ya watu ambao wanakuchukulia ni kama vile ndo unajitangaza mradi upate soko, upate ma sponsors nini?
Ndio. Ni wengi. Tena ni wengi mno. Yaani karibia wote. Japo ni baadhi sana ambao ndo wanaelewa kwamba huyu bwana anachokifanya mbona kama ni sanaa. Afu mtu sometime anakwambia hivyo, labda anakuongelea vibaya pale kwenye mitandao, utasikia oh, si unajiuza, si nini, si nini, afu akija huku DM anakwambia vipi sasa tuelewane bei. Afu mimi nakuta na kumbukumbu. Mimi na kumbukumbu kama umecomment vibaya pale na kumbukumbu. Nakufuata afu nakwambia tulia. Unakuja huku kwenye DM na kuona umecomment oh, si mtoto si nini, nakwambia tulia. Kama umenyimwa namba DM, acha maneno maneno, sitaki kelele.
Mimi nataka sasa uwasukutue au baadhi ya watu ambao unaona wewe kama unavyoposti clip zako unataka kufanya biashara.
Yaani kwanza nataka niwaambie jamani. Nataka niwaambie haswa zile clip ninazoziposti, light kama mimi nataka tu niseme kitu. Watu ambao wanafanya zile biashara, unajua raha ya mtu matangazo utangaze, sawa? Mimi ninavyoposti sijawahi kuandika kwamba eti
Njoo DM sijui nini.
njoo DM kwa ajili ya kunihitaji au namba hizo hapo ili unipate. Hapana. Mimi najipostia zangu na furaha zangu na maisha yangu, kwa sababu kila mtu anaishi katika furaha, anaishi katika kitu ambacho kinampa furaha. Mimi kile ndo kinanipa furaha. Labda tu waelewe. Kwa hiyo ni hivi, mimi jamani sifanyi hiyo kazi na wala sijiuzi, japo kuna kipindi zilikuwa zinasambaa sana picha mtandaoni, sijui Telegram kunasikia, sijui wapi unajiuza, mpaka mtu anakuja kabisa DM ananiambia, ah, mbona kumbe uko huko umenilia hela yangu. Naambia, ah, mimi nimekulia hela yako wapi? Mbona mimi sifanyi hiyo kazi? Mwisho wa siku tunashushuana, afu naenda kumwambia haya, nenda katika clip yangu ambapo nimeandika mimi najiuza au namba hizo hapo, chukua nifate. Alafu ukikuta hiyo sawa. Kwa hiyo mimi naishi kwenye maneno yangu, ni kumekucha kujitoa akili basi. Sijawahi kuandika sijui njoo ninunue, njoo nichukue nipeleke huku. Jamani, muwe makini. Yaani tena mkae kwa kutulia.
Wakomeshe.
Sinunui, yani sijiuzi wala sitaki sponsor wa aina yoyote. Ni hivyo tu.
Mambo hayajuzu hata kisponsa. Sawa. Na una mtoto pia, si ndio?
Hapana.
Kwa nini?
Bado.
Bado umri wako unao huo tatu kweli kabisa.
Hamna bado, kila kitu kina malengo. Bado akili zangu hazijanituma.
Wacha wewe. Kwa akili zako zikikutuma.
Akili zangu zikiniambia sasa hivi nimetulia yani, kwa sababu mimi naongea na akili zangu za kichwa. Akili za kichwa zikiniambia sasa hivi niko tu, nimetulia, nimetimamu bwana, mfanye hivi nafanya.
Na katika mtaa ambao unakaa, tabia gani huipendi?
Katika mtaa.
Maeneo ya ambao unakaa watu wako karibu pia, tabia gani ambazo wanazo afu wewe huzipendi?
Umbea. Umbea bwana. Na umbea bwana mtaani kwetu bwana umeenea. Yaani tena umeenea hatari. Au unakuta mtu anamsema mtoto wa mtu, kwa sababu mimi ninachojua katika ya maisha, wewe kama una watoto wa kike au una watoto wa kiume, usianze kunisema mimi eti mtoto wa kike wa mwenzio ambaye nahangaika, napambana, nahangaika na mitandao yangu huko, natukanwa mimi, nahangaika mwenyewe, wewe unaanza kuniongelea. Eti sijui ukoje, si malaya kitu gani ule. Yaani nakwambia hivi, mtaani kwetu una tabia hiyo. Unamsema, yani unasema mtu mpaka unajishangaa, nimekukosea kitu gani? Lakini mwisho wa siku unakaa unaona atajijua mwenyewe na kizazi chake.
Chake.
Kwa sababu leo hii ukinisema mimi mtoto wa kike, kumbuka unaona mtoto wa kike. Unaweza usifanye wewe, lakini akaja kuyafanya mwanao. Kesho na kesho kutwa utatuangaliaje? Nipo hapo mtaani umbea, shoga yangu.
Sawa. Lakini pia mimi hapa pia na aina ya watu ambao siwapendi. So wewe ni mwongeaji, hilo nalijua liko open, si ndio?
Ndio.
Nataka mimi ndo unisemee wewe au watu ambao mimi tabia zao sizipendi. Nataka unisemee baadhi ya wanaume ambao wanapenda sana kuchezea watoto wa kike. Utakuta mtu anakuzalisha alafu anakuacha. Kamera ile pale, kazi kwako.
Ah, anakuzalisha afu anakuacha.
Ehe.
Maskini. Yaani kabisa mwanaume huwa anamzalisha mtu afu anamwacha. Huyo sio mwanaume bwana. Yaani hata anashindwa niwaanzie wapi. Hivyo mwanaume kweli mtu unamzalisha mtu afu unamuacha, unajiita mwanaume. Mimi nataka tu niwaambie jamani. Really gentlemen, nimeongea Kiingereza kidogo. Really gentlemen, lazima kama umetia mimba ulee. Ukiona umekimbia majukumu, huyo sio mwanaume. Huyo sio mwanaume kabisa. Kwa hiyo nataka niwaambie jamani, mkome. Kama sije nikaongea vibaya bure.
Wewe endelea.
Sije nikaongea vibaya. Kama unajijua huna muda wa kufanya matumizi, sijui kumlea mtoto wa watu mimba, muache.
Kwa nini ujifanye kwamba ya kidume tena? Sasa inavyojua inavyojilaza pale, inavyojua kujinyenyekea, sasa utasikia mtoto sijui nini, sishika udevu hauna hela, basi unakuja kuchoma choma mtoto watu unavumilia. Unaenda unamtia mimba afu unamkimbia. Hivi nyinyi mna akili timamu kweli nyinyi? Mimi sidhani kama ana akili timamu mwanaume anayefanya hivyo.
Maana mwanaume kama hana hela unaona kama vile anakuchosha na kuosha uzazi.
Yaani kama anakuchoma kiasi kwamba sometimes akikugusa una kama sindano zimejiungaunga fu zinakusogelea. Yaani unajikuta hivyo.
Zinakusogelea.
Kwa mkae kwa kutulia. Kama unajijua wewe huwezi kuhudumia, tulia. Tuliza. Tuliza hicho. Sitaki kuongea sana.
Sawa. Na katika kazi yako ambayo unaifanya, maana tayari umeshajiajiri kutokana na kazi yako, si ndio?
Ndio.
Mafanikio gani ambayo umeyapata?
Mafanikio sasa hivi ambayo unapata alhamdulillah, tofauti na mwanzo. Naishi vizuri, naishi kwetu, nakula vizuri japo nyumba ya ulisi.
Lakini si ndio habari ya mjini, watoto wa mjini wote ndio tuna nyumba za ulisi.
Yani ukiwa na nyumba ulisi bwana, linganayo ya mjini, sio ya kijijini. Hata ya mjini. Nyumba ulisi ipo katikati ya mji, linganayo shoga yangu, sio ya kijijini.
Maana kuna mwingine anasema wewe unajiita mtoto wa mjini alafu unakaa kwenye nyumba ya urithi.
We ndo habari ya mjini, na siami mpaka panya wahame.
Kwa hiyo nyumbani kwenu mpaka panya wakiondoka na wewe ndo unaondoka.
Yaani mpaka panya wahame au waniambie tunaenda na wewe ndo naenda nao.
Hamna baadhi ya watu ambao sasa wanakaa huko wanakusema anajishaua, anaposti vikipu vyake, lakini anakaa kwenye nyumba ya urithi anashindwa kwenda kupanga.
Haya maneno ni ambayo hayakosekani. Hayakosekani, ila mimi nataka niwaambie kwamba ni ulisi wa babangu au ni ulisi wa wazazi wangu, sio wa wazazi wangu. Na ndio maana najishaua.
Kwa nao kama wanaweza wajishaue.
Nalinga na cha kwangu.
Kimfaacho mtu chake, uongo.
Mapema tu.
Sawa, mafanikio yako hujanimalizia sasa.
Mafanikio.
Labda kama umeishi kupata sponsors hivi za matangazo nini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi napata matangazo, napiga piga. Sasa hivi nina kitangazo changu ambacho mwisho wa mwezi kinanifanya naishi. Japo watu wanaona mbona atembei, mbona atoki? Lakini nipo, ila anafanya matangazo ndio yananiweka mjini. Na biashara zangu ndogo ndogo.
Sawa. Siku ya kwanza kabisa ambayo unaposti clip yako, ulijisikiaje baada ya kuona mapokeo ya watu yanakuwa makubwa?
Siku ya kwanza. Yaani siku ya kwanza kwanza niliposti tu ili mradi. Yaani sikuchukulia ile kwamba nisikuweka roho, yaani niliposti kama ambavyo naposti labda clip zangu zingine za comedy nini.
Ni comedian pia. Okay. Sawa. Comedy za aina gani unafanya?
Zote zote mimi mwigizaji. Kwa hiyo naweza nikaigiza chochote kile ambacho unaniambia.
Wacha we.
Cha kuambia ni kwamba muendelee tu kunisupport jamani. Mimi ninachokifanya sio ujinga. Hiki ni kipaji kama vipaji vingine. Yaani ninachofanya mimi ni kipaji kama kipaji kingine. Sio hivyo ambavyo nyinyi mnahisi. Kikubwa awali ya yote muendelee kunisupport jamani. Mimi ni kijana wenu mdogo. So kama ninavyojitoa akili kwamba ndo sina akili, na akili zangu timamu tu. Kwa hiyo muendelee kunisupport jamani. Makubwa yanakuja, ukiachana na kucheza tu hivi bado nina kazi nyingi za kufanya. Na tamthilia, na movie series nafanya, yani na vitu vingi vikubwa sana ambavyo navifanya, mtakuja kuviona mbele. Ila sasa hivi nyinyi follow tu na hivyo hivyo uchizi wangu.
Wakufollow hivyo hivyo na uchizi wako.
Wani follow tu hivyo hivyo. Watafanyaje sasa?
Ujinga uishi. Kumekucha kutoa, kujitoa na kutoa na akili.
Wani follow. Kujitoa akili. Na kutoa na akili na kusemana.
Labda ungapa mbwembwe na tashtiti zile kidogo, watu waone.
Mbwembwe gani? Mbwembwe gani?
Sifuna kuchezaga. Kuna mtu anajichetua mtandaoni kama rais, fanya na wewe.
Kuna watu nimewasikia hauolewi. Nimewasikia wananiambia hauolewi. Kwa hali hiyo atakuoa nani? Na machizo wenzangu wananipenda hatari. Na nitaolewa ndoa suni, lazima niwaambie.
Haya bwana, huyo hapo anaitwa Tatu Kipini. Instagram anatumia kama Tatu Kipini pia hivyo hivyo. Mambo ni mengi jamani, mimi najifanyaga chizi, lakini leo nimekutana na mwehu. Mimi najifanyaga nimepinda, leo nimekutana na mtu hapa kanyongorota kama nywele za Kimasai. Nikwambie tu asante kwa kuona mimi. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, jeshi ba Kongo, fulimu fulimu, roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, ukipenda niite Nimu ya Unga. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.